Mgeni rasmi, tunaipongeza serikali kwa kuona mahitaji ya watu wenye ulemavu na hatimaye kutunga sheria ya watu wenye ulemavu na kuweka miongozo mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma kwa kundi hili. Tunatambua nia njema serikali katika kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu hasa kwa kutenga 2% ya mapato ya halmashauri ili watu wenye ulemavu wakopeshwe, wafanye biashara na kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na nia njema ya serikali, watu wenye ulemavu mkoa wa Lindi wanakutana na changamoto mbalimbali kama zifuatazo. Moja, ukosefu wa mafungu ya maadhimisho. Baadhi ya halmashauri kupitia maafisa wake, licha ya kuwepo utaratibu wa vifungu vinavyoruhusu kuwepo kwa bajeti hizi, lakini imekuwa kero inayodumu. Mbili, kamati za watu wenye ulemavu ni nadra sana huenda zikateuliwa na vikao vya kisheria havifanyiki, hupelekea kudumu changamoto kwa muda mrefu zinazozikabili makundi haya. Tatu, mafuta ya ngozi kwa albino maeneo ya vijijini ikiwemo wilayani wanapata shida sana, pamoja na kukosa uelewa wa wazazi jinsi utaratibu wa kuwazifikia. Nne, kutopata fursa ya mikopo ya 2% kwa watu wengi.
Sasa moja ya changamoto zilizokuwa zikilalamikiwa mara nyingi kwenye ile 2% ya mikopo kwa watu wenye ulemavu ilikuwa ni ule ulazima wa kuwa na kikundi cha watu kadhaa ili wapatiwe mkopo, na wakati mwingine unakuta walemavu kwenye eneo fulani wako wachache, hawezi kutengeneza kikundi, yuko peke yake, atatengenezaje kikundi? Kwenye sheria na utaratibu uliowekwa kwa sasa kwa watu wenye ulemavu, kikundi kinatambuliwa kuanzia watu wawili. Watu wawili tu kumeshatengeneza kikundi, tofauti na yale makundi mengine. Lakini pia utaratibu unaelekeza kwanza kwamba ambapo hakutapatikana watu wawili, hata mtu mmoja kama kuna sababu hiyo atapewa mkopo yeye kama yeye, kama amekosa mtu mwingine wa kutengeneza naye kikundi. Makofi mengi kwa serikali yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi aliniambia, hebu elezea kidogo hili swala la mafuta ya watu wenye ualbino ikoje? Ni kweli na kile chama cha watu wenye ualbino tumekuwa tukiwasiliana nao, kumekuwa na changamoto ya mafuta haya, lakini utaratibu ambao ulikuwa umewekwa hapo awali ni kuwa kwa gharama ile ile tunayoyapata huko Moshi tunakoyaleta mafuta hayo, hospitali yetu ya mkoa iwe inanunua na kuyaweka pale hospitali ili yaweze kupatikana, uje uyapate kwa bei ile ile ambayo sisi tunaitumia kuyanunua. Na sasa tutashuka kuhakikisha kwamba yanapatikana mpaka kwenye ngazi ya hospitali za wilaya ili muweze kuyapata karibu na mliko. Lakini jambo jingine, zimeongelewa kamati za watu wenye ulemavu. Ni kweli kabisa, hili ni takwa la kisheria kuwa na kamati hizi ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, mpaka ngazi ya kata na vijiji. Hivi karibuni tumeanza mchakato huo wa kuundwa hizo kamati, na tutaanza na kamati ya watu wenye ulemavu ya mkoa, na mjue mwenyekiti wa kamati hiyo anateuliwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Niwaambie mchakato unaendelea. Mwezi Januari, Mwenyezi Mungu ajalie, 2025 hiyo kamati itakuwa imekamilika kuundwa.
Ndugu washiriki, serikali inatambua umuhimu wa watu wenye ulemavu na hivyo Bunge iliamua kutunga sheria mahususi ambayo ni sheria ya watu wenye ulemavu. Lakini niseme kwa niaba ya serikali ya mkoa, haya yote tumeyapokea kutoka kwenye risala na kama serikali tutahakikisha tunaisimamia, kwa sababu muundo wa serikali umetengeneza nafasi ambazo zinasimamia mambo ya ulemavu. Ndio maana hata leo watu wa ustawi wa jamii wapo, na nadhani mmenisikia watu wa ustawi wa jamii. Tuhakikishe kwamba masuala yote yanayohusu walemavu lazima yanasimamiwa na kutekelezwa kadiri yalivyokuwa yanatakiwa kufanyika kwa kuzingatia sheria na taratibu. Kwa hiyo niwatoe hofu na niwahakikishie Changamoto ambazo umezitaja, sisi kama serikali tutazifanyia kazi na kuhakikisha kabisa zinafanyika kazi vizuri.